Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba siku ya Alhamisi jaji wa mahakama ya shirikisho ameamuru utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump kurejesha ufadhili kwa mamia ya wakandarasi wa misaada ya kigeni ambapo wanadai wameathirika vibaya kwa kandarasi hizo kusitishwa kwa siku 90. Agizo hilo linazuia kwa muda utawala wa Trump kufuta kandarasi za misaada ya kigeni na tuzo zilizokuwepo kabla ya Trump kuchukua madaraka Januari 20. Jaji wa mahakama ya wilaya Amir Ali alitoa amri hiyo katika mahakama ya wilaya ya Columbia. Ni uamuzi wa kwanza kubatilisha agizo la Trump la kuzuia misaada ya kigeni. Uamuzi huo unakuja kufuatia kesi ya mashirika mawili ya afya ambayo yanapokea ufadhili wa Marekani kwa programu zao za ng'ambo. Trump amejaribu kuyakongoa mashirika ya serikali likiwemo shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID, huku akianza mabadiliko makubwa ya serikali na kumpa bilionea Elon Musk jukumu la kupunguza gharama za matumizi. Matumizi yaliyotajwa ya kusitisha misaada yote ya kigeni ni kutoa fursa ya kupitia upya programu hizo kwa ajili ya kutafuta ufanisi zaidi na vipaumbele. Amesema washtakiwa hawajatoa maelezo yoyote kwa nini kusimamishwa kwa misaada yote ya kigeni iliyoidhinishwa na bunge, ambayo ni kwa maslahi ya maelfu ya makubaliano na biashara, mashirika yasiyo ya faida na mashirika kote nchini, ulikuwa ni uamuzi wa busara. Trump pia ameamuru mashirika kujiandaa kwa kupunguzwa kazi na watu kadhaa tayari wameanza kuachishwa kazi. Trump ameamuru mashirika kujiandaa kwa kupunguzwa kazi na watu kadhaa tayari wameanza kuachishwa kazi. Chama cha Republican kimewafuta kazi na kuwaweka kando mamia ya watumishi wa umma na maofisa wakuu katika mashirika katika hatua yao ya kupunguza urasimu na kuweka wafuasi zaidi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.